Hamjambo mtazamaji wa television La Voix d'Uvira TV, karibu kuweza kuungana nasi katika uchambuzi wetu wa taarifa zetu za habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa yake Janvier Emmanuel Kaluya, msomaji wako, nikikukaribisha mahali pote ambapo lipo uweze kuungana nasi katika taarifa hizi mwanzo kabisa hadi mwisho. Leo ikiwa ni tariki 8 kabisa ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na chaneli yetu, usikose kabisa kujiabone kwenye chaneli yetu, kulike pia kushare kwa wengine, ili tunapotoa taarifa zetu za habari wao wa kwanza kabisa kupata uhondo wa taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Bila kuponda muda kabisa, tuanze na habari zetu ambazo tutakazozungumzia kwa siku ya leo, ikiwa uchambuzi wetu wa habari utakwenda kugubika hali ya usalama mdogo ama insecurity ambayo inaendelea kupamba moto kabisa katika jiji la Uvira, Baraka na huko Mwenga. Utajua kwamba mengi kabisa ambayo inaanza kabisa kuonekana, huku raia wakianza kuomba serikali kuingilia kati ili kuweza kutokomeza hali hiyo ambayo inayoonekana. Tutaanza na hapa Uvira ambapo tutakuzungumzia kuhusu milio ya risasi ambayo kila leo inalia. Tutakuzungumzia kuhusu milio ya risasi ambayo ililia siku ya posho ya tariki 4 kuamkia siku ya Mungu. Tutakwenda kujua kile ambacho kilichotokea. Tutakujuza kuhusu mzalendo ambaye amepoteza maisha Uvira baada tu ya kutandikwa risasi na mtu asiyejulikana. Na pia hapo Fizi tutakujuza kuwa baada tu ya wiki moja watu watatu tayari wapoteza maisha, na habari tunazo kwa leo zazipitisha kuwa jana mkuu wa ofisi ya kazi kwenye manispaa ya meya ya Baraka naye pia ametekwa na kupelekwa nafasi isiyojulikana. Huko Beni tutakuzungumzia kuhusu ADF Nalu ambayo kabisa kila leo mnasikia kuwa inaendesha mashambulizi ya mauaji na mambo mengine kadhalika. Utakwenda kujua wapiganaji 30 ambao walikwenda kuhukumiwa na mahakama ya kijeshi. Na pia tutakujuza habari za hapo Mwenga ambapo mpaka sasa raia wa huko Mwenga waendelea kulalama baada tu ya kuzungumza na kiongozi wa shirika la Sosiko RDC hiyo jana. Leo tumepata nafasi kabisa ya kuzungumza na kiongozi wa shirika la kiraia MCLA huko maeneo ya Mwenga. Kuna yale ambayo tuzungumzia na kueleza kuwa nao pia hiyo mambo ya wizi na pia milio ya risasi kila leo inaendelea kusikika huko na baadhi ya waraia wanapata mateso. Kwa hiyo mtazamaji wangu wa televisheni yetu, nikukaribishe kuweza kuungana nasi kabisa mwanzo hadi mwisho katika uchambuzi huu wa habari. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, kuna namba yetu ambayo iko hapo chini kabisa, unaweza kutuandikia moja kwa moja, tutakwenda kujibu. Ikiwa unakuwa na maoni, pendekezo, usisite kabisa kuweza kutuandikia. Bila kuponda muda, katika uchambuzi wetu wa habari tunakuambia leo tutazungumza kuhusu insecurity ambayo inapatikana ndani ya jiji la Uvira, jiji la Baraka na huko maeneo ya Mwenga. Tuanze na hapa Uvira ambapo wakati wa hotuba yake gavana wa jimbo la Sud Kivu pale kwenye kanisa la Cathedral Saint Paul pale maeneo ya Kimanga alizungumza kuhusu milio ya risasi ambayo iliweza kulia, na tayari wale watu ambao walioendesha vurugu hiyo waliweza kukamatwa na kuwekwa nguvuni, na sasa wanasubiri kuitikiwa mahakamani wakiwa ni watu wawili ambao walikuwa wakivalia silaha. Kwa hiyo milio ya risasi ilianza kulia majira ya saa 2 na watu walikwenda kujiuliza nini hasa ambayo imetokea, lakini habari tunazo zilieleza kuwa serikali iliweza kuingilia kati na kuweza kuwashika wale ambao waliokuwa wakisumbua raia kutaka kuwanyang'anya simu zao pale maeneo ya Kimanga. Isitoshe, usiku wa siku ya Mungu kuamkia siku ya kwanza hapa mjini Uvira maeneo ya Mlongo wa Venifizi, kuna jambazi aliyekuwa akimiliki silaha na kivalia nguo za kijeshi ambaye aliyeendesha wizi kwenye klabu moja hapa mjini Uvira, maeneo tu ya Avenue Fizi. Na baada ya hapo wazalendo walijaribu kumfuatilia ili wajue ni akina nani. Hapo hapo alianza kufyatua risasi, na baada tu ya kufyatua risasi alijipenyeza mnamo Avenue Shabunda wakati wazalendo walitaka kumzingira. Hapo alifyatulia risasi na hapo mzalendo mmoja akapoteza maisha hapo hapo. Na baada ya hapo kiongozi mwingine wa wazalendo yuko mahutiuti ambaye alipelekwa kwenye hospitali kuu ya Uvira bila mafanikio na moja kwa moja kuweza kusafirishwa hapo Burundi. Habari ambazo tunazo zaeleza kuwa hali yake kwa sasa inaendelea kuwa afadhali. Mpaka sasa wazalendo Wameweza kujipanga katika jiji la Uvira ili kutokomeza hali hiyo ya usalama mdogo ambao unaendelea kuripotiwa kila leo. Tulikujuza kuwa katika milio ya risasi ambayo kila leo inapigwa Uvira, ni lazima watu wapoteze maisha. Ukipiga hesabu kwa wiki hizi mbili ni zaidi ya watu 7 ambao wapigwa risasi bila hatia yoyote, wamoja wakivamiwa nyumbani kwao, wengine risasi ikiwapiga barabarani na wengine huwa wakiviziwa kwa risasi kama habari zetu zilivyoeleza. Tulipojaribu kuzungumza na kiongozi wa Wazalendo ambaye hakutaka kabisa tuzungumze naye, alisema kuwa wangali wanafuatilia, licha kuwa watakuwa na habari kamili watapata nafasi ya kuita vyombo vya habari mjini Uvira ili waweze kuzungumza. Lakini kutokana tu na gavana wa jimbo la Sud Kivu katika hotuba yake aliyoifanya, alisema kuwa ni vyema wafanye muungano wa watu ambao watakuwa wanalinda doria. Muungano huu ambao utaungana na mapolisi, wazalendo pamoja na maskari, ambao itakuwa na control nafasi yote ili kuhakikisha amani hii ambayo ipo iweze kuendelea, wakitaja kuwa Uvira hakuna vita, si vizuri kila leo watu wanapoteza maisha na wengine kunyang'anywa simu zao. Aliweza kueleza hivyo mkuu wa mkoa wa jimbo la Sud Kivu Jean-Jacques Purusi. Tutoke hapa Uvira tujielekeze huko Baraka. Katika mji wa Baraka huko maeneo ya Katanga, habari zaeleza kuwa mama mmoja na mtoto wake waliweza kufyatuliwa risasi na watu wasiojulikana ambao waliwakuta nyumbani kwao, na hapo hapo aliweza kufariki. Ilikuwa ni hiyo juzi usiku wa kuamkia hiyo jana, na hapa ambapo habari tunazo kwa sasa kupitia wadadisi ama viongozi wa mashirika za kiraia waliotupea habari pale maeneo ya Fizi walieleza kuwa watu hao wawili waliweza kupigwa risasi na watu wasiojulikana, mkiwemo mama mmoja na mtoto wake, na hapo waliweza kuelekea nafasi isiyojulikana. Shirika hizo za kiraia zaendelea kupiga mayowe na kuomba serikali kuingilia kati ili kukomesha hali hiyo. Tukio lingine ni hili la baba mmoja ambaye alipigwa risasi hapo maeneo ya Baraka. Habari nyingine ya kushangaza kwa sasa ni habari ya usiku wa kuamkia hii leo, siku ya pili mjini Uvira, siku ya tatu hapa mjini Uvira, ambapo mkuu wa kazi kwenye manispaa ya Baraka pale maeneo ya Baraka tarafani Fizi, naye pia atekwa katika mazingira ya kutatanisha na watu wasiojulikana. Hivyo ndivyo habari zaweza kuthibitisha kutoka kwake mkuu wa jiji la pale Baraka, akiwa ni mkuu wa jiji kwa muda, ambaye alithibitisha kuwa watu wenye silaha walimvamia nyumbani kwake na kuweza kumpeleka mkuu huyo nafasi isiyojulikana. Kwa hiyo mashirika za kiraia waomba kuachiliwa huru kwa kiongozi huyo bila kabisa gharama yoyote, kwa sababu mpaka sasa wanaendelea kufuatilia ili wajue kile ambacho kinachoendelea. Raia wa pale Baraka waendelea kushangazwa na vitendo hivyo vya mauaji ambayo inaendelea kurejea kila leo, ambapo watu wanapigwa risasi kiolela na wengine wanavamiwa na wengine wanapelekwa pasina hatia. Naam, na tutoke hapo Baraka moja kwa moja tujielekeze huko maeneo ya Mwenga. Katika tarafa la Mwenga, vijana wa mashirika za kiraia waendelea nao pia kulalama baada ya taarifa zetu za habari za hiyo jana kuonesha kuwa mkuu pia naye wa kijiji ya hapo Mwenga naye pia alikwenda kukatwa shingo wakati alikuwa shambani mwake, na walioendesha kitendo hicho mpaka sasa bado kujulikana. Tukio la mwisho ni hili la usiku wa kuamkia hii leo majira ya saa 2 ambapo mwendesha pikipiki aponea kufa baada tu ya kupigwa kichapo na watu wenye kumiliki silaha. Kiongozi wa shirika la kiraia la MCLA huko maeneo ya Mwenga, Bwana Mazambi Matie, alipata nafasi ya kuzungumzia kuhusu tukio ambalo lililojitokeza hiyo jana usiku huko maeneo ya Mwenga. Tunakuomba uweze kumsikiliza.
Ilikuwa majira ya saa 1 yapita dakika 30 ya usiku ya hii tariki 7 kuamkia tariki 8 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 Pakitutu, mtembeza pikipiki mmoja alishambuliwa na wanajeshi wazalendo wakitaka kumnyang'anya pikipiki yake. Alipokataa, wazalendo wale walimpiga nguvu zaidi hadi kutaka kumuua. Kwa hivi mtembeza pikipiki yule amepatikana kwenye matibabu kwenye senta ya mauguzi hapo pa Kitutu. Sisi kama vile shirika la Utetezi ya haki ya binadamu Mouvement Citoyen Machozi ya Raia territoire ya Mwenga. Tunaomba wakuu viongozi wa majeshi wa wazalendo kuingilia swala hiyo kati na kuitafutia suluhisho kamili, sababu sio mara ya kwanza wazalendo kutatiza wananchi, ijapokuwa tulizani ni wao wamekuja kututetea, lakini tofauti na hayo ni wao ndio wamekuja sasa kutushambulia na kutesa na kuua wa raia wenzao. Tunaomba pia gouvernement yetu ya province ya Sud Kivu kuingilia mambo ile na kutafuta suluhisho kamili, kwani wakati raia itaanza kufanya maaction citoyenne inaweza kuzala matata mingi na kuleta matatizo mingi kati yetu sisi kwa sisi. Ni kiongozi wa shirika la raia Mouvement Citoyen Machozi ya Raia territoire ya Mwenga. Asante.
Huyo alikuwa ni Bwana Mazambi Matie, huyo ni mratibu wa shirika la MCLA kutoka huko maeneo ya Mwenga. Na tukujuze habari za huko maeneo ya Beni, watu 30 wakishakiwa kuwa ni washirika wa ADF NALU wakwenda kabisa kuhukumiwa kifungo cha miaka 5 jela na kulipa fidia. Hawa walitajwa baada ya kukamatwa wakiwa wanashirikiana na vikosi vya ugaidi wa ADF NALU, ambapo walitaja kuwa kulikuwa watu zaidi ya 40 waliokamatwa, watu watano waliweza kufia jela na wengine watano kuachiliwa, 30 ndio walikwenda kuhukumiwa. Mbunge wa pale mchaguliwa wa pale Beni akwenda kushangazwa na kitendo hicho ambacho kilichotokea na mahakama makuu ya kijeshi ya hapo Beni, ambapo waasi wa ADF NALU ambao wananyanyasa raia, wanaua raia, wanachoma mali zao, wanachoma gari na vingine kadhalika, waweze kuhukumiwa miaka 5 jela. Ni jambo la huzuni, ni lazima sheria ifanye kazi zake na kuhitaji kiongozi wao ambaye anayenyanyasa raia akamatwe na aweze kuhukumiwa. Mtu ambaye amefanya kitendo hicho hatakiwi kuhukumiwa miaka 5, anatakiwa kupewa adhabu kubwa ili wengine wapate kuangalia hapo. Kwa hiyo sheria, kile ambacho walichokitekeleza mimi kabisa sijakifurahi. Mwisho wa kumnukulu. Asante sana mtazamaji wa televisheni yetu ambaye ulikuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya, mchambuzi wako wa kila leo, ambaye tuligubika na uchambuzi wetu wa habari kabisa kuhusu hali ya usalama kati ya Uvira, Fizi na huko maeneo ya Mwenga. Nikutakie usikilivu mwema wa vipindi vyetu. Alamsiki.